Cha msingi ndugu zangu, tulikotoka na tunakokwenda, tumetoka mbali na tunakokwenda ni kufupi. Kwa hiyo tumefanya vizuri sana ndugu zangu, naomba tujipongeze. Haikuwa rahisi. Kwa hiyo kwa mtu mwingine akifika hapa anaweza kaona labda kuna bla bla ilifanyika. Hapana. Mmetumia uwezo wenu, mmetumia nguvu zenu, mmetumia akili zenu, mmetumia ushawishi kuhakikisha kwamba walezi na wazazi wa watoto wetu wanaweza kuleta chakula katika shule zetu ili watoto waweze kupata chakula. Lakini ndugu zangu, wanasongea hapa manispaa, sisi ni watu wa mjini, lakini cha kusikitisha ni kwamba tunashindwa na watu wengine ambao wako vijijini. Kitu kinachotufanya mpaka sasa tunakuwa tunashindwa kufikia malengo ni baadhi ya wazazi na walezi wa wanafunzi wetu kuwa na ujuaji ambao hauna hata maana, lakini pia kutaka ufahari ambao ufahari huo kwa namna moja au nyingine unaenda kuwagawa watoto wetu, unaenda kuondoa umoja wa kitaifa kwa watoto wetu, kwa sababu kama mtu unaweza kuchangia chakula kupeleka shule, lakini unaamua usichangie mahindi au maharage au mchele, lakini ukampa mtoto shilingi 1000 kila siku au shilingi 2000 ili yeye akaenda akale chips wakati wenzake wanaenda kula ugali. Hiyo ni kuondoa umoja, hiyo ni kuondoa uzalendo. Watoto hao mnavyowalea kwa leo, baadaye watakapokuwa hawatakuwa na nyinyi. Kwa hiyo watataka kujitegemea. Hauwezi kujitegemea ukiwa una tabia ya kujibagua. Huwezi kujitegemea kama hauna tabia ya umoja. Huwezi kujitegemea kama wewe unaamini kama wewe unaishi kama kisiwa. Lakini lazima wazazi wajue kwamba kuna siku hao watoto watajitegemea wenyewe. Na ili wajitegemee lazima wawe wamelelewa katika masuala ya umoja. Ndio maana leo hii unakuta mtoto anakuwa na peni yake ya kuandikia. Toka ameanza kuandika na ile peni mpaka ile peni au penseli inaisha, hajamwazima mtoto mwingine kuweza kuitumia, kwa sababu ameshajengewa ubinafsi, na ubinafsi unajengwa na wazazi sisi wenyewe. Kwa lazima tuwaambie ndugu zangu, tunapokwenda kwenye mikutano yetu ya hadhara mbalimbali, kwenye vikao vyetu, tuwaambie wazazi kwamba wala haumkomoi mtendaji kwa kutokuleta chakula cha kwa ajili ya mtoto wako, wala humkomoi mwalimu kwa kutokuleta chakula kwa ajili ya mtoto wako. Unamkomoa mtoto wako kwa sababu mtoto wako anajifunza kwamba hakuna umoja katika kufanya shughuli za maendeleo. Mmetumia ushawishi mbalimbali kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Japo hatujafikia malengo 100%, lakini bado tuko katika hatua nzuri na mwanga tunauona.
Lakini tunaendelea na initiative katika siku za afya na lishe ya kijiji, tunaendelea kutoa elimu kwamba tuepuke kwanza mimba za utotoni, maana mimba za utotoni nyingi zinatupelekea katika ili janga. Lakini pia wakina mama wajawazito wapate lishe bora. Kitu kingine ni wakina mama wajitahidi kuhudhuria kliniki pindi tu anapojigundua ni mjamzito.
Kupitia kikao hiki cha leo cha tathmini cha wilaya, niseme kwamba kata Lilambo imekuwa kata ya kwanza katika utekelezaji wa zoezi hili kwa mwaka uliopita 2023/24. Nitoe shukrani kwa serikali kwa kuanzisha huu mpango wa lishe ili kuondosha udumivu kwa watoto chini ya miaka 5 waweze kuwa na afya iliyokuwa bora. Niseme kwamba cha kwanza nipende kutoa shukrani kwa wananchi wa kata Lilambo. Wameonyesha ushirikiano wa dhati pale tulipokuwa tunawafuata kwa ajili ya kuwahamasisha kushiriki wao wenyewe kwa vitendo, kwa kuchangia na kupokea ile elimu ya uchangiaji na kukubali kutekeleza. Nitoe rai kwa wenzangu, basi tufuate taratibu ambazo tunafanya za uhamasishaji, tukaendelea kutekeleza ili halmashauri yetu tuweze kusonga mbele.